Jambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, karibu kwenye Amashi News. Mimi ni Martin Mhina. Watoto wametakiwa kupaza sauti pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili ili viweze kudhibitiwa mapema. Wito huo umetolewa na mkuu wa chuo cha Rock Hill Institute of Technology Hilda Kaloli Sarapioni katika maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika yaliyofanyika katika viwanja vya kanisa la T.A.G Mtonga mjini Korogwe. Hafla hiyo imehusisha watoto kutoka vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana klasta ya Korogwe kutoka makanisa ya Anglican, KKKT, Moravian pamoja na T.A.G.
Tupaze sauti. Unapoona umefanyiwa kitu ambacho ni cha kiukatili, paza sauti. Afisa wetu wa dawati la jinsia hapa ametutajia aina za ukatili. Tunazijua eh? Tunazijua. Paza sauti, usikae kimya. Hakikisha kwamba unapaza sauti, unasikika, jiamini na utasaidiwa vizuri sana. Tunajua ni wakina nani wanaweza wakawa vyanzo vya ukatili katika majumbani kwetu? Tunawajua?
Koplo Teresia kutoka jeshi la polisi wilayani Korogwe kitengo cha dawati la jinsia amepata wasaa wa kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watoto.
Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili unaofanywa kwa watoto, mtoto chini ya miaka 18 ni yule ambaye bado yuko chini ya uangalizi wa mzazi, yaani ni yule ambaye bado yuko kwenye huo uhitaji wa kusemewa, kusaidiwa. Na ndio maana ikitokea kesi yoyote inayomhusu mtoto akiletwa pale kituo cha polisi Korogwe, wangapi wanajua kituo cha polisi Korogwe?
Nao watoto akiwemo Tekla Bago na Vidiki John walioshiriki maadhimisho haya wamepaza sauti kwa wazazi, walezi na serikali.
Leo ninajisikia vizuri sana kuidhinisha siku ya mtoto wa Afrika. Nina wito wa kuambia kwamba wazazi watatulea vizuri.
Mheshimiwa Jokate kwa kufanya kazi nzuri, na tunamwomba akipata muda atembelee vituo vya watoto mbalimbali kwa mazingira wanaopata mazingira magumu.
Watoto kama sisi tulelewe katika mazingira mazuri, tupate vyakula bora na watoto msiwafokee bila kosa lolote, msiwachape bila kosa lolote. Akiwa na kosa msimpige na mumkanye. Mkishamaliza kumkanya, mkiona anaendelea ndo mchape, maana kwa Biblia pia inasema hivi, mtoto pia asiposikia hatua yake inayofuatia hii ni fimbo. Kwa hiyo watoto msiwachape bila kosa.
Kwa upande wao, wazazi na walezi akiwemo Stella Charles Hiza na Joshua William wamesema walezi wasipe nafasi mitandao iwalelee watoto na kusisitiza kuwa ni jukumu la kila mtu kumlinda mtoto.
Watoto ni watu ambao tusipowaandaa leo vizuri, tusipozingatia ulinzi wao, tusipofuatilia ustawi wao, tutawapoteza. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii kwamba kila mmoja ana wajibu wake kwenye malezi, lakini hasa kabisa katika swala la ulinzi wa mtoto.
Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania wenzangu, hasa walio na jukumu la kulea watoto, hebu wasiwaache watoto kujiingiza sana kwenye mitandao, na kwa sababu katika mitandao kuna vitu vingi vichafu vinawekwa huko. Unamkuta mtoto ana simu anachezea Facebook, lakini sasa Facebook imeshakuwa wazi, mambo ya ovyo yako huko. Tusiache mitandao itusaidie kulea watoto, ila sisi kama wazazi wenye watoto tubebe majukumu yetu ya kuwalea hao watoto ili watoto waweze kuwa salama katika ulimwengu huu wa kidijitali na tuweze kutimiza ndoto zao katika siku zijazo.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kila mwaka Juni 16, ambapo kwa hapa Korogwe yamepambwa na kauli mbiu isemayo zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina wa Amashi TV.